Nzima limezinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 24 mwezi wa 7 2018. Karibu sana Mheshimiwa.
Kuzindua shamba la miti, lakini la pili kuzungumza na wananchi na kutoa shukrani zetu. Nimetumwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, anawasalimieni sana. Amenitanguliza mimi na mwenyewe yuko nyuma, atakuja siku moja. Lakini kubwa ndugu zangu ni hili la upandaji miti. Mungu amewapendelea sana na hali ya hewa nzuri, lakini wakati nakuja nimeona mnaanza sasa kumkufuru Mungu. Mungu aliwaumbia milima mizuri na miti mingi. Nimepita kila pahali, maji yanatiririka. Nimefurahi na nikasema natamani ningeishi huku kwa hali ya hewa ilivyo, lakini nimeona sasa mnaanza kuharibu ndugu zangu. Mnapanda milimani kule, na mkipanda hamkati, mnanyoa milima meupe kabisa, meupe, halafu mnaweka makazi kule. Miti ile milimani Mungu ameiumba itengeneze mvua, itengeneze hali ya hewa tulio nayo, itiririshe maji. Sasa tukikata na kuweka makazi kule juu na kilimo chengine cha kawaida, tunaharibu mazingira. Hii mito inayotiririka haitakuwepo. Sasa lakini mmepata bahati pia kwamba sasa shamba kubwa la upandaji miti linazinduliwa, na kila mwaka kutakuwa na miche isiyopungua 50,000 itakayopewa wananchi. Naomba chukueni, pandeni kule juu mliko. Siwezi kuambia teremkeni kwa sababu inawezekana huku chini ardhi haitoshi, lakini mko kule juu, kutunzeni, kutunzeni ili na kwenyewe kukutunzeni na nyinyi. Kwa hiyo pandeni miti kule mliko, tunzeni ardhi kule mliko, ili muendelee kukaa siku zote na hali ya hewa ibaki hivi ilivyo. Tukiharibu hii hali ya hewa tunamkufuru Mungu. Ndugu zangu, Mungu ameumba na akili kubwa kweli kuliko mwanadamu yoyote yule, hawezi kufananishwa. Ametuumbia hivi ili tufaidi nayo. Sasa vile mnavyofanya, vizazi mnavyovizaa sasa hivi watakuta milima yote iko vipara, haina miti, hakuna chochote. Na mkimaliza milima mtashuka chini kwenye vyanzo vya maji, mkakate, vyanzo vya maji vinakauka, na vikikauka mtapata shida sana. Usemi wa siku hizi tunasema mtapata tabu sana. Kwa hiyo tunzeni mazingira ili msipate tabu. Lakini niwapongeze kwa kazi kubwa ya kilimo mnayoifanya, nimeona. Ila sasa mnalima mpaka chini ya mito. Shughuli za binadamu zikienda chini ya mito, lazima mtaharibu vile vyanzo vya maji, vitaharibika, kwa sababu wewe ni mwanadamu, unapolima pale utashikwa na haja, unakwenda kwenye mto, unajifanyia usafi kwenye mto. Yale maji yanakwenda safari ndefu, yanatumika na watu wengi, mnaharibu afya za watu wengine au afya zenu wenyewe. Lakini pia yale maji mtayafanya sasa hayafai kutumika na wanadamu kwa shughuli zao, itakuwa maji tu, lakini maji yenyewe hayako salama. Kumbe Mungu ameyaumba yako safi na yako salama yale maji. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaomba zingatieni haya tunayowaambia kwa faida yenu na yetu sisi, kwa sababu mkifanya vile tunavyowaambia, mkitunza mazingira, mnapunguzia mzigo serikali wa kubeba mzigo mwingine mkubwa, kulisha watu, kununua dawa nyingi, maji yameharibika na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaomba, Mungu amewapenda, amewaumba huku kwenye mazingira mazuri, yatunzeni mazingira ili na yenyewe yaendelee kukutunzeni nyinyi, vizazi vijavyo, wajukuu wenu na wengine watakaozaliwa. Wababu zetu wangefanya mlivyofanya nyinyi hivi leo, sio tusingekuta haya mazingira mazuri, lakini wababu zetu walitunza Na sisi tukayakuta. Kwa ndugu zangu, naomba tumtunze sana mazingira ya huku mliko.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.